Naam, waligani yetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa. Tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari moto moto, habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, zote unakwenda kuzipata kupitia tinako hii pendwa ya Fetty Media. Bana, kabla sijafika mbali kabisa au kabla sijaanza kuingia katika ile habari ambayo nimekusudia siku ya leo, acha nikukumbushe hatua muhimu za kuzifanya ili mradi uendelee kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka kabisa kiundani zaidi kupitia na kupenda kabisa ya Fetty Media. Kwanza kabisa, first of all, mzungu anakuambia hivyo, subscribe, second turn on notification, third time unatakiwa kutuma link au unaweza ukaalika wenzio wawili watatu wapata kujoin hapa Fetty Media. Hicho sio must, lakini kitu cha muhimu kabisa ni kusubscribe na kuturn on notification. So iko kitu cha kualika just extra. Hiyo inaenda kama extra. Okay, abana, kama unaona hapo kwenye screen yako leo tuko na msanii mkubwa sana kutoka hapa East Africa, kutoka Afrika, kutoka Tanzania. Msanii ambaye amefanya mengi, kajenga vitu vingi katika Bongo Flava industry na tumezidi kuona ni msanii ambaye huwa siku zote anafanya muziki na si maneno. Si maneno kivipi? Tofauti na wasanii wengine wamekuwa hawajazoea, yani hawajatoa ngoma au wametoa ngoma wasiongelee ongelee kwa lolote. So unaweza kama mtu ametoa ngoma lakini akafanya kiki fulani ili izidi kubuti ngoma yake, lakini kwa msanii huyu imekuwa ni tofauti kidogo. Sijajua ni the way alivyokuwa amejipangilia yeye kama yeye au kwa upande fulani anaona kiki kwa upande wake hazina upepo au vipi. Na wacha nikumbushe huku ndani niko na mwenzangu JR Austin, moja kwa moja tuko pamoja kulisongesha gurudumu hili la habari mpaka tamati. Kuna mengi makubwa as I told you tumekuletea, so cha msingi ni kuwa na sisi sambamba mpaka tamati kwenda kuyajua hayo. Umeona kuna mengi sana ambayo tulikuwa tumekupromise last year and this year tuko nayo mengi kweli kweli katika kapu letu la habari. Tuendelee kuwa pamoja na pia, lakini pia kabla sijaenda mbali kabisa nikushukuru wewe ambaye umejoin na Fetty Media toka tunaanza mpaka tufikia, nikushukuru sana. Nimeona ni heri nikakushukuru mapema kwa sababu mambo yanakuwa mengi chanza katika ile habari yenyewe ambayo tumekusikia siku ya leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa, vipi mzee?
Safi kabisa. Kazi zinasemaje?
Kazi zinaenda, tunaona mama anazidi kupiga kazi, kwa hiyo mpaka huku mtaani tunaona mafanikio, tunaona kazi zinaenda kifupi.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wa bwana, nimeona mimi habari ambayo ina trend kwa sasa ni ule mkataba wa yeye kusaini kupata mkopo wa trilioni kadhaa Korea. Kwanza unachukuaje hiyo hatua mama ambayo ameifanya kuchukua mkopo wa trilioni kadhaa kwa ajili ya wananchi wake?
Ni hatua nzuri kama kitu cha amekifanya, kwa sababu maendeleo tunayaona. Kwa hiyo kuna maendeleo zaidi yanatakiwa yafanyike, kwa hiyo yeah, tunaona barabara zinajengwa, kwa hiyo huwezi jua sehemu gani imepelea, ushaona.
Ndio.
Yeah, kazi kazi hapa, kazi inaendelea.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Lakini vile tumeona kuna kuwa na wimbi kubwa la wasanii ambao wako upande wa mama. Unadhani wote hawa wanaona yale mambo ambayo anafanya mama au wengine ndo tufuate upepo ulipo tupate maokoto?
Mi nadhani watu wenyewe wanaona, ndio maana unakuta mtu anamwandikia albamu, ushaona albamu nzima mtu unamwimbia. Kwa hiyo unaona, shukuru, yani tupende kushukuru mtu akiwa hai, so mpaka mtu aondoke duniani ndio mwanzo sema lakini wewe alifanya kazi sana, yani unampa maua yake. Itabidi tupeane maua wakati tupo hai, ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinatokea na vinaendelea. Maza anapiga kazi sana kubwa sana, ushaona, afu ni mtoto wa kike mpambanaji. Ya, tunafurahia sana.
Kwa unavyoona hizo juhudi ambazo watu wanatumia kwa ajili ya kumsifia mama kutokana na kazi ambazo zifanya huwa zinaleta mabadiliko gani ukiangalia, au unadhani kitu kipi ambacho mama anakuwa anakipata kutoka kwa watoto wake?
Alafu na hapo ndio inakuwa inampa nguvu, unajua ile, kwa sababu anaona kabisa kumbe ninavyofanya watu wanaviona, ngoja nifanye na hiki. Yeah, kwa hiyo ndio inakuwa inampa nguvu vile mnavyozidi kumsifia kwa makubwa ambayo anafanya, kwa hiyo naye anapata nguvu ya kufanya vitu vingine vingi zaidi, ushaona. Yeah.
Okay, bwana mzee mzima hapa Kiba, CEO wa Crown FM, CEO wa King nini anaita King Label au King Music, ya King Music. Tumeona amekuja na video au amekuja na video ambayo alikuwa ameshirikishwa na Mocco Genius. Najua huyu unamjua ni producer, lakini vile vile same time pia ni artist. Kwanza unachukua swala hili la producer then kwa artist. Kibongo bongo sasa imekuwa ni kama kawaida tofauti na mwanzo. Nadhani kuna vitu ambavyo wameviona kwamba kuna faida kubwa ya kuwa msanii kuliko kuwa producer.
Ukiwa producer kwanza, kitu kimoja watu ambacho hawakifahamu, ukiwa producer kwanza lazima uwe na sikio la muziki. Ndio maana unakuta maproducer wengi walikuwa zamani wanaimba, yani ni mtu ambaye anafuatilia muziki, ushaona. Kwa hiyo mimi producer kuingia kwenye muziki sioni kitu kigumu, kwa sababu producer yeye pia anamcontrol msanii, hapa pita hivi, Kama mtu unaweza kumcontrol mtu msanii afu na magoma yanakuwa makali, wewe utashindaje kutoboa aisee? Ndio maana unakuta producer akifanya kitu inakuwa kikubwa sana. Unaona kuna wakina Mr. G wakiimba na wenyewe inakuwa mawe. Kuna wakina Stukizi, ushaona kwa Aba, yani kwa producer ni kitu easy sana kwa sababu producer ni msanii tu. Yeah.
Okay. Anyway, unazuia hii ngoma sasa, collab ambayo ameifanya. Kwa sababu nakumbuka audio ilikuwa imetoka kitambo kidogo, lakini kama watu walikuwa hawakuipa sikio la kutosha. Unazuia video sasa imekuja, nadhani itabadilisha mabadiliko yoyote kwenda kwenye umoto fulani wa ngoma, maybe watu wapata kwenda kuiview sana, au maana kwa watu wanakuambia sometimes video inakuwa na push kazi.
Yeah, video pia inasaidia kupush audio, ila lakini audio yako ikiwa kali inaenda yenyewe tu. Au sio? Huenda kwa kipindi hicho haikubahatika kwenda kutokana na mambo mawili tatu. Kuna nyimbo zingine kali lakini unakuta sometimes zinakuwa haziendi. Hivyo yani ni upepo tu Mungu akikuandikia tu hii ngoma haitaenda kwa ukubwa, hii itaenda kwa ukubwa. Lakini kuna nyimbo zingine mtu anazifanya za kiutani utani, unakuta zinakuwa kubwa. Nakumbuka kuna jamaa fulani anaitwa Alex wa Machejo alipiga, naona kama ngekewa, yani kiutani utani, lakini ilikuwa bonge la goma, hit song yani, ushaona. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kwa sababu mapokezi yale yalikuwa madogo labda pengine na kwenye video atakuwa hivyo. Nadhani kabisa mapokezi yake sio poa aisee. Yeah.
Unadhani kwa nini sasa mapokezi ya audio yalikuwa sio makubwa, au kutokana na hii competition ambayo inaendelea sasa hivi wasanii kila kukicha wanaachia magoma tu makali makali?
Yeah, afu usikute ndani ya kipindi hicho kuna jambo ambalo na trend. Unajua kuna vitu vya vina alafu hizi ni ngoma za kusikilizika ambazo zinahitaji utulivu mkubwa sana, ushaona. Kwa mtu itabidi atege sikio, alafu unakuta amapiano kwa zina trend, watu wapo club waweza kusikilizisha hivi. Ndio maana unakuta zile amapiano zinaenda sana kwa muda mfupi afu upepo wake unakata. Hii ngoma ni swala la muda tu. Unaweza ukasema hapa haijaenda au akatoa video isiende. Hii video aliyotoa labda pengine isiende, lakini inaweza kukaa hata miezi 4 huko, unakuta ngoma inaanza kuibuka mdogo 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 mdogo, hiyo inakuwa bonge ngoma.
Ni ngoma gani ambayo nakumbuka wewe ikaa imekuja yani imepoa lakini mwisho wa siku ikalipuka?
Ngoma nyingi tu nakumbuka hata ile Alikiba Utu na Utulivu alitoa kama albamu, lakini watu wakazipa sikio, si give me that si nini, bwana mdogo, unaona sio? Lakini ilipokuja kufumuka ile utu aisee, watu wenyewe walistaajabu mpaka jamaa akaja kupiga na chupa. Yeah.
Unadhani kwa nini huwa inakuwaga hivi?
Mimi nadhani tu watu tu kuipa tu sikio yani, unajua ile ngoja nitulize sasa sikio yangu naisikiza hii nyimbo. Watu wengi sana wa Bongo tunachokifanya sisi tunasikiza juu juu kwa mara ya kwanza, unajua zile. Kwa hiyo ndio maana hizo zinakuwa ni ngumu sana. Kama Amsingo ile na yenyewe watu walichukulia hivyo yani, ile ilivyokuja kufumuka, aisee, ile ngoma afu ikaa sana mtandaoni huko trending. Yeah.
Okay. Tunaona Alikiba na wasanii wake wakali tu, lakini naona kama moto fulani hivi yani haupo sana kwao. Unadhani lipi lifanyike?
Hapo la kumshauri sina kwa sababu Alikiba na